Utafiti uliofanyika ikaonekana hao wadudu wanatoka mbali sana ndani ya ziwa, chini ya miamba. Kwa hiyo wanatoka wanakuwa kwenye mfuko kama kondo la uzazi. Na hao wadudu yaani sumu yao kubwa, wasikutane na hewa. Lile kondo sasa lile lisikutane na hewa, likikutana na hewa linapasuka. Kwa hiyo linapotoka chini ya miamba linatoka na wanakuwa wengi, na hao wadudu sumu yao wasikutane na maji, lakini ni wapo ndani ya maji. Kwa hiyo wanapopanda wanakuwa kwenye ule mfuko. Ule mfuko unapoibuka ukikutana tu na hewa ya juu hapa, oksijeni ya juu, unapasuka. Ukishapasuka wale wanaruka. Sasa wakisharuka wengi wanakufa pale. Wakishakufa samaki chakula. Ina maana ya kiikolojia. Na hao wadudu hawana uwezo wa kubishana na upepo. Kwa wingi wao wanakuwepo mabilioni. Kwa hiyo unapoelekea upepo ndio huko wanapoenda wao.
Hivyo hivyo ulivyoelewa. Tumeongea
Kwa hiyo na sisi tunapoona mara nyingi kwa hali za hewa za kwetu, ukishaona tu wapo kule, unajua lazima utakuja upepo, sababu nao wana asili fulani hivi Mungu mwenyewe alivyowaumba. Lazima kutokee upepo, ziwa linakuwa lipo vizuri vizuri. Na mara nyingi wanadondoka upepo ukiwa unatoka huku unakuja wapi? Huku nchi kavu. Na hao wanachokifanya wakishafika nchi kavu tu wanaenda kushikilia kwenye mti kama nguzo yao, kwenye majani. Kwa hiyo sasa hapo ndo wanapodakwa sasa
kwa mboga.
Na watu wa maeneo hayo kama mboga. Ni mboga nzuri yenye ladha nzuri, asili kabisa ya Kiafrika. Kwa hiyo hata wazungu wanaokuja huku kutalii waga wanauliza hiki nini, wanahadisiwa, wanajua hiki kitu ni kisafi. Wakishafika kwenye majani, hao wadudu wameshikilia. Kina mama mara nyingi huku wanaodaka hao wadudu kina mama au hiyo mboga. Sasa wale kina mama waga wanakuwa na vikapu. Vikapu vile wanaweza wakatikisa majani ili wafanyeje? Waruke. Vikapu vile wanavipitisha ili wawadake, wanawatia kwenye chombo kingine. Wakifikia